Hii movie inaitwa Love in the Slum. Hivi umeshawahi kumpenda mtu na huwezi kabisa kuongea, yani huwezi kabisa kumwambia kwa sababu ni rafiki yako wa karibu sana, unahofu kama atajibu hapana, urafiki wenu utapotea kabisa. Swali kubwa ni kwamba je, akichukuliwa na mwingine unahisi urafiki wenu bado utabakia kuendelea pale pale? Okay. Fuatilia mkasa wa kijana mmoja hivi anaitwa Kachi na bidada mmoja hivi anaitwa Efe. Kama ndiyo kwanza unapata mubashara katika chaneli yetu, hii ni dartolagostv na mimi ni storyteller wako bilothegreat. Hakikisha una subscribe na kuweka alama kengele ili kujiunga na familia hii kubwa. Na toa maoni yako, umeonaje hii kazi? Okay, tuendelee. Efe na Kachi ni wamiliki wa gereji moja hivi maarufu hapa mjini Lagos. Huu ni urithi kutoka kwa wazazi wao, maana hata wazazi wao walikuwa marafiki sana. Muda mwingine Kachi humletea chakula. Efe kiufupi na Kachi wamekuwa rafiki wakubwa sana. Ila ofisi hii ina vijana wawili hivi wana vituko sana. Huyu ni Kamo na Kazim. Hawa ni watu wa ubishi tu na utani sana. Huyu ni dada yake Kachi, anaitwa Sonia. Amekuwa akisisitiza sana kumwambia kaka yake kwamba kwa nini ana upendo wa kimya kimya sana, kwani haoni kama ni hatari zaidi. Yeye amekuwa upande wa Kachi kumsihi kwamba kwa nini aoneshe hisia zake kwa Efe. Ila Kachi anasema kinachompa hofu zaidi ni kwamba anahofia kumpoteza rafiki yake pale endapo atasema hapana. Sonia anamwambia bora useme hisia zako kuliko kuwa mkimya, na kama atakataa sawa, na akikubali sawa tu. Kachi anaishia kusema asante kwa ushauri wako, basi inabidi amuage tu na kuondoka. Efe akiwa anatoka kanisani, kumbe Kachi amemsubiri njiani, kamletea donut, wanakula pamoja na kupiga story nyingi sana, utani mwingi, si unajua best friend eh? My protector. Ila wao urafiki wao umekuwa mkubwa sana, yani umekuwa ni kama ndugu. Na Efe anamwahidi kwamba atakuja kumpikia chakula nyumbani kwake, na kweli bana ameenda akampikia. Kachi anasifia sana chakula, anasema na mashaka kama chakula umepika wewe. Efe anaishia kucheka tu. Kachi anasema hebu chukua hii jamani, mbona ndogo? Wewe ndio mdogo sasa. Jamani, mimi si ndio nimepika. Huku kazini kuna hawa jamaa wanapiga sana umbea, Kazim na Kamo. Kazim anasema oya, hawa watu mbona kama upendo wao umezidi sasa, una nguvu sana, yani akili zao zimeendana sana, wanafanya kazi pamoja, huwa kama akili yao ikiwa pamoja wanaelewana sana. Ila hawa muda mchache tu hawaelewanagi, muda huo huo wakachinjiana, wanaishia kuitana mjinga sana wewe. Wakiwa wanafanya kazi pamoja, Kachi anamchokoza sana Efe, akamfutia kwenye nguo, wakaanza kukimbizana tu. Efe akisema lazima nikulipizie, wanaishia kukimbizana sana, vicheko vingi. Ila Kamo anasema hivi hawa, hii gereji ni bustani ya mapenzi au jamani, huu ni upendo gani? Kazimu anasema oya, toa mkono wako. Aha, kwa hiyo hili ni kosa langu eh? Kosa langu mimi kwa rafiki yako eti. Oya nyie, mnatazama nini hapa? Hebu fanyeni kazi. Siku moja kuna jamaa anaitwa Dapo amekuja kutengeneza gari yake, akilalamika sana kwamba ghafla tu inazima. Ila Kachi anasema hapa tuna mtaalamu mmoja hivyo gari za Benzi. Efe akaitwa huku akisifiwa sana kwamba huyu ndio fundi wa gari ambaye ameshindikana mjini Lagos. Yaani Lagos nzima utapata fundi kama Efe. Ila Efe anasema unanipamba sana bana. Efe akamsikiliza jamaa kujua gari yake ina shida gani, na Dapo alieleza shida ya gari yake, na Efe anasema nitaikagua kujua ina tatizo gani, na jamaa anauliza itachukua muda gani? Ila Efe anasema masaa machache tu, na nitachukua namba yako, ikiwa tayari nitakupigia na pia nitakutumia bili yako. Huwezi amini, jamaa alibakia kumshangaa sana mtoto mzuri. Oga, namba yako. Chizi ndio akashtuka na akataja namba yake. Nimekubipo hapo, hakikisha unanisave Efe, Efe the mechanic girl, Efe Benz mechanic girl. Akakabidhi ufunguo pale na Efe akamwahidi kumpigia na kuita vijana wake. Jamaa amerudi baadaye na gari ipo safi kabisa. Efe anamwambia nimebadili pampu ya maji na kuisafisha sehemu ya kupoza injini, na anashauri kwamba hii gari ya thamani sana, naomba usipuuzie viashiria vyovyote kama ikiwa imechemka. Ila huwezi amini, maelezo yote jamaa alikuwa anaitikia tu huku akitabasamu tu. Kachi anakuja na kumuuliza umemaliza? Hakikisha unakuja kula, maana chakula kikipoa sitakununulia tena chakula kingine. Na akaondoka. Ila Dapo anauliza samahani, huyu ni Efe anasema hapana mheshimiwa, huyu ni rafiki wa karibu, ila anakujali sana. Efe anasema nakutumia bili ufanye malipo. Hapa ni kama mpotezea story hivi. Na Dapo ikabidi afanye malipo ya kitita akisema keep change. Efe anashukuru sana na kuita vijana wake. Dapo akasepa. Efe ana rafiki yake anaitwa Tonia. Tuelewane hapa, kuna Sonia na Tonia. Na hapa Tonia anamwambia vipi kuhusu Kachi? Ila Efe anasema Kachi ni rafiki yangu, hakuna kinachoendelea kati yetu. Aha, rafiki eh? Tonia anasisitiza kwamba kila kitu kinaanza na urafiki na baadaye michezo inaendelea. Ila Efe anasema Kachi ni rafiki ja, tena ni mtu anayemwamini sana katika dunia hii. Ila Tonia anamsifia sana kwamba ni kijana mzuri. Ila Efe anasema wajua wanaume wewe, wakiwa wanataka jambo lao huigiza wema na wakipata wanakimbia tu. Tonia anasema Kachi namjua, hawezi kabisa kuwa kama hao. Mwisho anauliza vipi kuhusu kijana unachati naye Dapo? Efe anasema ha, Dapo ni mteja tu. Hey, Efe don't lie you. Mteja gani mnachati kila muda? Efe anajitetea sana kwamba ni mteja tu, anaishia kucheka tu. Hapa inaonekana Dapo anamrudisha nyumbani Efe, hatujui katoka naye wapi. Ila Mama B alikuwa anapita pita njiani hapo akiwa tungi mchana kweupe. Ila jamaa anasema kwamba ilikuwa njia yangu, ila nimehakikisha fundi mtaalamu kama wewe unafika nyumbani salama. Mama B akampa salamu ya kinafiki. Dapo anauliza huyu ni nani? Efe anasema ni jirani tu Mbea. Dapo anasema analewa mchana tena jua kali hili. Efe anasema ndivyo alivyo huyo, na kusema na furaha sana gari yako haijazima tena. Mabii anapiga ulabu huku akizoa umbea tu. Efe anaendelea kumpa tahadhari Dapo kwamba awe makini na gari yake. Dapo anauliza kwa hiyo hapa ndio nyumbani eh? Efe anasema ndiyo, ila kwa nyuma, na kumshukuru kwa kumleta nyumbani. Na Dapo anamshukuru kwa kuliokoa gari lake. Efe anamkaribisha tena kuja kufanya service tena ofisini kwao na kumwaga, ila jamaa akaona sio kinyonge, akamchapa busu la shavu. Oya, mwambie kidogo mwage bia yake huku. Efe akaona makubwa haya, akaaga haraka. Dapo anahema kwa nguvu akitabasamu na kuondoka. Akamkuta Mama B na akamuuliza kwamba kila kitu kipo sawa. Mama B anasema ole ole olelie everything okay ginijibie oloshe baya olowa omokasi oko oko. Dapo anasema unaongea nini wewe, sikuelewi. Mama B anapiga kilugha kingi na kusema vole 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 ilobikan kama voleli vole olei vole vole ole fifi ole fifie jakuta kwanli vole vole. Jamaa hakuelewa, akasema huyu chizi au? Mama B hapa anamaanisha kwamba jamani mwizi anamwiba mkwe wake. Akuishia hapo, anakuja getini na kulalamika sana kwamba ngoja kijana wangu aje. Punde tu kweli Kachi amerudi, na baada ya salamu tu Mama B akaanza kumchana. Kwa sasa una mpinzani. Jamaa anashangaa sana. Mama B akaanza kumsimulia yote kwamba kuna kijana mwenye benzi hivi, benzi kubwa, anajiona kama mwigizaji hivi wa Bongo Movie, amemleta Efe na gari. Ila Kachi anasema yule ni mteja tu. Hey, Mama B anasema mteja ndio mchape busu la hapa. Oya, hii inamkata sana Kachi. Akauliza amembusu, akimuuliza kama ni kweli. Acha niende bana. Mama B anasema subiri, amemkumbatia kabisa hivi na mabusu mengi, nimeona kwa macho yangu. Kachi anasema niache niende. Mama B anasema najua unaumia na hutaki kusema na kujua, siwezi kukuacha usije ukanywa hata sumu. Anaamua kumfuata huku akimuita tu, ila Mama B ana vituko sana. Leo Dapo ameleta zawadi na kama anaenda kumuita na anasema Mrs. Kachi anakuja hivi karibuni. Dapo anashtuka sana na kuuliza kwamba kwani ameolewa? Kama anabadilisha Miss Efe, ila tumezoea kumuita Miss Kachi. Dapo anasema aha, sawa, nasubiri. Kama anamwaga mara kumi kumi. Hapo akaona muokoteshe kwanza. Oya, kama alianza kumwaga sifa nyingi sana kwamba bosi umepoa, umepoa sana bosi. Efe akaja na Kamo akaona hapa kibarua kimeota nyasi, akaondoka. Efe anampa salamu na Dapo anasema nadhani sikusumbui. Efe anauliza kwani gari ina shida tena? Ila Dapo anasema gari nzima tu, na anampa zawadi Efe. Efe anasema asante, na jamaa anaomba kwamba wanaweza kupata dina na kumwambia kwamba asichukulie haraka kama jibu lake ni hapana, ila atafurahi sana kama jibu litakuwa ni ndio, akisisitiza kwamba uhusiano wao wa kuwa fundi na mteja uko pale pale. Efe ikabidi akubali kutoka naye dina na wakapanga siku na akaamua kumwaga. Efe anabakia kitabasamu tu, jamaa akaondoka. Kumbe ni chakula, akiwa anataka kula Kachi akaja kama upepo yani, akisema unataka kunialika eti kwa nini? Ila Kachi anasema naona mteja wako anakujali, amekuletea chakula eti. Efe anasema ameniomba twende. Kabla hajamaliza Kachi anatema chakula akisema kibaya kimeharibika na kulani sana, kwa nini amekununulia chakula kibaya? Efe anasema kama kibaya nipe mimi nile mwenyewe, mimi nimependa. Kachi anasema aha, kwa hiyo amekuomba nini? Ameniomba tutoke wote siku ya Ijumaa. Na ukajibu nini? Nimemjibu ndio. Oya, hii inamkata sana Kachi, kizunguzungu kidogo waanguke. Efe anauliza upo sawa? Sasa nini? Ndiyo, nipo sawa tu, nipo sawa. Kwa hiyo unampenda eh? Efe anasema acha ujinga wewe, mimi simjui kiasi cha kumpenda, ila natamani kumjua zaidi. Oya, Kachi namuuma mno, anamwambia njoo tunywe basi. Kachi anakataa akisema nalinda tu nisiwe mnene, nipo kwenye diet. Efe anashangaa sana, wewe tena? Kachi anasema na matumaini akutunze vizuri, mimi pia. Basi nenda katengeneze Toyota lako. Kachi anaondoka ila kwa huzuni sana. Efe akamwita kazimu wake. Kachi akaja kwa dada yake Sonia kumlalamikia sana kwamba amemkubalia jamaa yule wa benzi, tena toke naye siku ya Ijumaa. Dadake anasema kwa hiyo hilo ndilo linakuuma eh? Sina deni naye, kwa hiyo ni sawa tu, labda umempenda kwa muda ndio maana inakuuma eti. Nimejiambia muda sana kwamba wakati ukiwa sahihi nitamueleza ukweli. Kwa hiyo sasa amekuja mtu amemweleza, ndio yani kaja tena siku chache tukasema, ila mimi imenichukua miaka mingi kushindwa kusema lolote. Hivi wewe unajua tatizo lako eh? Unaulinda sana urafiki na kushindwa kupambania penzi lako. Kachi anasema ndio, ni rafiki yangu, na kama atakataa itakuwaje urafiki wetu? Sonia anasema haya, niambie sasa, mtu mwingine akimchukua huo urafiki utakuwaje? Utaendelea eh? Utaendelea kuwepo, si ndio? Hii inamuingia sana Kachi kweli bana. Mtoto kajiandaa anakwenda out na Kachi amekuja kumtembelea, anaishia kumsifia tu kwamba umependeza sana leo. Efe akamwaga, Kachi akampa zawadi, ila oni zikapigwa sana nje, na Efe akasema nahitaji kwenda, hizo zawadi nitazifungua baadaye, na hakikisha ukiondoka ufunguo uweke pale pale tunapowekaga eh. Oya, jamaa akabaki na kushangaa dirishani tu, anaumia mno. Efe makumbato tu, akapewa mkono, akafunguliwa lango, wakasepa. Wamefika kwake, mtoto anakaribishwa na kusema umeandaa vyote hivi kwa ajili yangu? Jamaa anasema mpishi wangu nimemwambia hakikisha siku ya leo inakuwa Maalum sana kwa ajili yako. Dapo akaanza na story kujua kumuhusu yeye. Swali la kwanza ni kwamba amejuaje kuongea kizungu vizuri, na pili, mtoto mzuri kama yeye ameamuaje kufanya kazi za ufundi wa magari na sio kazi za ofisini kama wadada wengine wa mjini. Efe anamwambia nimekuwa kwenye magari, na kuhusu kuongea vizuri, shangazi yangu alikuwa mwalimu wa Kiingereza, kwa hiyo alinikazia sana kipindi ambacho tupo shule. Kuhusu kazi, baba yangu na babake Kachi walikuwa mafundi zamani, na siku moja nilipenda sana kurekebisha vitu na sikuona kingine zaidi ya injini za magari tu. Jamaa akamtazama kimahaba sana, huku akisema una story ya kipekee sana, huku akicheka tu macho fulani hivi. Dapo hakuishia hapo na akasema wewe ni mmoja wa wanawake wa pekee sana kwenye maisha yangu ambao nimewahi kuwaona wakijivunia wenyewe binafsi. Efe anasema hujanijua sana bado, huwezi kusema hivyo. Dapo anasema ndiyo, nahitaji kufanya hilo kwa sasa. Akaitwa mfanyakazi na Dapo akasema kama nilivyokuambia, natamani kukujua zaidi. Efe tabasamu la aibu tu, akapiga glass kwanza. Huku Kachi ana raha, unaambiwa kila muda anatazama dirishani tu kuona kwamba atarudi saa ngapi, ila mapenzi huwezi amini. Jamaa tangu asubuhi amebakia ndani kwa Efe, uvumilivu unamshinda, anavuta simu, akampigia simu ikaita, nani ameona amesifiwa Kachi my guy, ila ikawekwa kimya. Dapo anasema pokea tu. Efe anasema hakuna shida, nipo na wewe hapa, na kumwambia unajaribu kunishawishi. Dapo anasema nimefanikiwa sio? Wakicheka sana. Kachi huku dunia naona ndogo, tumbo joto sana, AC imewashwa lakini joto kali sana. Huku kwa Dapo anasifia tu kwamba amefurahia sana uwepo wake. Glasi zikagongwa, mwamba akavuta remote, ikawekwa nyimbo ya blues na kuomba wacheze, mimi sijui kucheza. Dapo anasema na mimi nipo kama wewe. Oye, ikapigwa blues. Wale wasioelewa maana blues, nyimbo fulani vya taratibu, wakiwa zero distance. Dapo akataka kupiga juisi ya jinsi, Efe akashtuka sana. Dapo akasema nisamehe, nimejisahau. Efe anasema hakuna shida, sipo tayari kwa sasa. Dapo anasema ni sawa, hakuna shida. Efe anaomba kurudi nyumbani, amechelewa sana, ila Dapo imemkata sana kweli. Amemrudisha mrembo na benzi yake, makumbato kidogo, wakaagana. Ila Dapo anawaza sana kile kilichotokea, ni kama anahisi amemkosea, akaona sio kesi na kuondoka. Efe akafika ndani, alishangaa sana kumuona Kachi na kumuuliza, wewe tena bado upo hapa unafanya nini? Nilijua utakuwa umeondoka tayari. Jamaa anauliza vipi, date yako imeendaje? Efe anasema ni nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mpaka sasa upo hapa eh? Hapana, hapana, nimetaka nihakikishe unarudi salama na date yako imeenda poa. Aha, sawa, imeenda vizuri na nilikuwa na wakati mzuri sana. Kwamba akapata kigugumizi kingi. Kuna kingine au? Kachi anasema sijampenda jamaa. Wewe nini? Humjui? Ndiyo. Sasa hilo sio jibu. Kachi anasema hilo ndio jibu pekee kwangu. Kwani imeanza lini? Tangu siku ya kwanza alipokuja. Efe anasema huo ni upuuzi na unajua, kwa sababu huyu jamaa hakuna lolote zaidi ya heshima kubwa kwangu. Kachi anasema nina uhakika. Una tatizo gani? Tatizo langu ni jamaa simwamini. Ndiyo, huwezi kumwamini kwa sababu humjui. Hii haina maana wala hahitaji kuwa na maana. Nini? Mwamba akamchapa busu zito. Efe makumbato tu kika happen. Kachi anashtuka asubuhi, mawazo mengi, akasepa. Efe anaamka, anamtafuta kipenzi chake, hayupo, huku akitabasamu tu. Inaonekana usiku ulikuwa mzuri sana eh? Kazimu anaimba ololo lolo shembobo eda kamlema timaka, ila kama anakuja kumzingua tu kwamba kuna kitu anatafuta, wanaishia kufokeana tu. Muda huo huo Efe anaingia kazini, anauliza Kachi amefika hapa? Kama anasema sasa wewe kama wewe hujui alipo, sisi tutajua kweli? Kazimu anasema sio mnakuja pamoja nyie? Efe anawasha moto, kwani yupo kwenye begi langu au? Kama ningekuja naye singemuona. Tusamee Mrs. Kachi Miss Efe. Efe akaona ondoke, wajinga hawa. Kazimu akasema jamaa yako wa benzi amekuja, akaondoka. Wanabakia kuendelea na utani wao. Efe hakuchoka, akaenda kumtafuta Kachi, akaenda kwake akagonga sana bila mafanikio, ila Mabii anakuja anacheka kinafiki, anapita. Efe ikabidi amuite na kumuuliza kama je amemwona Kachi. Mabii anasema kwani mmegombana tena? Maana yupo ndani, uendelea kugonga, labda atafungua. Hii inamuuma sana Efe na kuamua kuondoka kwa huzuni sana. Kweli bana, kumbe jamaa yupo ndani. Sasa kwani anamkimbia huyu? Sasa alikuwa anaogopa kusema kama kweli anampenda. Sasa mambo yamenyoka, anakimbia. Ila timbulo. Hebu tuendelee. Majirani wakamwona Efe na kumwambia kuna zawadi yake kutoka kwa jamaa fulani hivi hawamjui, ila si wote tunamjua eh. Huyu atakuwa Dapo jamani, na sio mwingine. Kesho kazini wanakutana Efe na Kachi. Efe anamsalimia ila Mumba kuitika na kupita kushoto. Hey, mimi ndo sielewi au amekuwaje? Okay, tuendelee. Ukaribu wa Dapo na Efe umeanza kudumu na leo yupo naye kwake. Anamuuliza kwa nini upo kimya sana leo, ila Efe anasema nimechoka tu. Ila Dapo anasema ni mimi au jamaa ofisini? Nani? Kachi? Ndiyo. Hapana, yule ni rafiki tu. Aha, ni rafiki tu eh? Kwa nini unauliza lakini? Kwa sababu kila muda likija jina lake huwa macho yako yanaongea habari nyingine. Efe anasisitiza kwamba ni rafiki tu. Dapo akasema sawa, naomba nichukue nafasi hii nikwambie ninavyojisikia. Efe, nakupenda, nimekupenda kwa muda na nashindwa kujizuia namna ninavyohisi juu yako. Je, unaweza kuwa kipenzi changu? Efe anajibu ndiyo, ndiyo. Mwamba akamweka kati mabusu mengi akifuta distance fulani vya zero. Mtoto akasema mimi sipo tayari. Mwamba akasema hakuna shida, nafanya utakalo, asante. Chizi Akashika shavu na akasema, Mungu wangu, wewe ni mrembo sana Efe. Anasema asante, kumbato tu. Huko kwa Kachi mawazo sana. Sonia anakuja, mzee, niambie una shida gani? Niambie. Kachi mtu ambaye hawezi kumficha dada yake tu, na akamchana kwamba baada ya usiku ule nimeshindwa kabisa kumtazama usoni kabisa. Dada mtu anashangaa, kivipi? Jamaa anasema kwa aliyotokea sijaweza kabisa kumpanga kitambo. Sasa inaonekana kwa sasa hata nikisema itaonekana kwa sababu tumefanya na sio upendo tena. Sonia anasema sasa wewe umeona njia sahihi ni kukimbia, sio kaka? Wewe unajua na hali gani kwa upande wake? Ameamka haupo, amekupigia upokei, amekutafuta unajificha. Omo, kama mimi ndio Efe ningejutia na kuhisi unajutia kukutana na mimi. Ina maana umemkula mtu ambaye huwezi kabisa kumjali. Jamani, yule ni kipenzi chako, acha kujificha kwenye hatia, nenda kamwambie ukweli ulimuingia sana mchizi. Na akaamua kuondoka. Efe huku penzi limenyoka, anaongea na zile simu zetu zile ambazo kila mmoja anamwambia mwenzie kata wewe bana. Mlango ukagongwa, akaenda kufungua, alisonya na kuondoka. Kumbe Kachi amekuja bana, na anasema najua una hasira na sina maana ufikirie kwamba sikujali. Efe anasonya tu. Sasa kwa nini nimefanya vile? Kijana inabidi afunguke tu kwamba niliogopa sana, sikutaka ufikirie kwa sasa na kuhitaji kwa sababu ya kile kilichotokea usiku ule. Ukweli ni kwamba Efe nakupenda sana, nimekupenda kiasi ambacho siwezi hata kuelezea, na ninachokisema kwa sasa hakina uhusiano na kile kilichotokea usiku ule. Kwa hiyo wewe badala ya kusema hili ukaamua kupotea, umefanya niamini kwamba nimefanya kitu kibaya sana. Najua hukutaka hata tuzungumze, najua na nitajutia hili maisha yangu yote, naomba unisamehe. Efe anasema umechelewa. Hey, Kachi anasema una maana gani sasa? Nina mahusiano na Dapo kwa sasa. Oya we, mwamba anatamani kulia. Nimekusubiri mno, nimekusubiri miaka mingi sana, na baada ya usiku ule nilijua utanieleza hisia zako, ila ukashindwa, na nikawaza jambo kubwa ni mimi kukusahau. Naomba unisamehe tu. Sasa alimpiga jicho, akarudi kwake mawazo mengi sana. Anasimama ila miguu haina nguvu, anakaa kichwa cha moto sana. Wala wakupenda penda hii hali tunaijua eh. Mwamba anaona chumba kidogo, analala hana usingizi. Yani hapa utalala kila mkao. Kama wakiwa naimba benzi moja matata inaingia. Dapo anamshusha Efe akimuuliza, nadhani umefurahia sana leo. Efe anasema nimefurahi sana siku ya leo kuwa pamoja na wewe. Dapo anauliza vipi nikitaka tuonane tena? Efe anasema wewe tu. Dapo anasema mimi nataka kila siku wakati wote, makumbato mengi. Kama unasifia tu kwamba mapenzi mazuri jamani. Mwamba akasalimia na akaamua kuondoka. Kazimu anasema tumemuona. Efe anamsalimia Kachi, jamaa kama asikii hivi. Kama anasema oga unasalimiwa. Mwamba akaitika kinyonge sana. Kama anasema Mrs. Efe, habari ya asubuhi. Efe anasema wewe tena leo umekumbuka jina langu eh? Aha, kwa sasa jina lako lipo wazi. Kwa sasa sio Mrs. Kachi tena, ni Mrs. Efe. Oya, Kachi anamkata jicho. Efe inamkata, anaulizia kazi. Kachi anasema fresh tu. Mayoga ana mudi nzuri leo. Kuna nini kwani? Ameumia. Nini? Maumivu ya hedhi. Kachi, kazi ipoje? Fresh tu. Kama anasema unajua wewe na kaka Dapo mnaendana eh? Umepata upendo, umepata kitu kizuri. Efe anasema takupa zawadi leo. Oya, kama unacheza tu. Kachi anamkata jicho la uzazi. Oya, we mdudu, ondoka hapa. Kama wanaondoka akilia sana. Oga, leo ana hasira na mimi. Wanasogea wanamcheka sana. Pole bosi. Efe, zawadi zimekuwa nyingi sana. Na Tonia anasifia sana. Jamani, nguo nzuri sana. Efe anasisitiza kwamba siazimi mtu hizi nguo. Jamani, tulia, tulia. Anaishia kucheka tu. Tonia anamuuliza, naomba niambie, hizi nguo na hizi zawadi zote ameleta nani? Efe anasema ni Dapo. Amekuwa mzuri sana kwangu. Anakamilisha maneno yake, anajieleza sana. Tonia anasema hicho ni kitu kizuri sana. Efe anasema ndiyo, maana sio kama Kachi. Nilimsubiri sana miaka mingi na nilishindwa kusema chochote, japo kitu kimoja tu kusema. Na cha ajabu ghafla nimeamua kusahau. Amepata ujasiri na kusema hisia zake. Tony anasema ni kweli umesahau? Ndiyo, najaribu, najaribu. Tony anasema kwa hiyo Dapo anakusaidia kusahau au kujificha tu? Hebu chagua. Sijui hata, ila nampenda Dapo, anafanya nijisikie vizuri, ni mwema kwangu, anafanya nijihisi kuonekana. Angalia, amenunulia zawadi zote hizi. Huwezi kuacha kumpenda mtu kwa sababu umeamua tu kuacha. Ona Kachi, nimemsubiri sana, nimekuwa naye na nimempenda miaka mingi sana, na hii haiwezi kuisha kwa siku wala wiki. Kweli bado nampenda sana. Ila Tony anasema sawa, unatakiwa uwe fair kwa wote na fair kwa ajili yako. Efe anasema najisikia vibaya sana, natakiwa kumpenda Dapo, ila akili yangu ipo kwa Kachi, na jamani, mtu mzuri, anafanya mengi mazuri, hata sielewi nifanye nini jamani. Leo ni siku ya birthday yake na ana furaha sana, akiwa anafungua zawadi nyingi sana. Mlango unagongwa, Kachi akaingia huku akiimba sana, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Efe anasema nikajua umesahau. Mwamba anasema kwa nini nisahau? Dapo pia ametuma zawadi leo. Jamaa anasema naona zawadi nyingi. Unakumbuka ahadi zetu kwamba haijalishi kitatokea nini, daima tutakuwa pamoja. Kachi, tafadhali usifanye hayo. Nini wewe?
Sikia Efe, kwa sasa nimemkumbuka rafiki yangu mimi pia, ila kwa sasa mambo yamebadilika. Nipo na mtu ambaye kwa sasa amekuwa muwazi tangu mwanzo kwenye hisia zake kabisa. Kwa sasa nataka tuweke mipaka tu. Aha, mipaka sio sawa. Na natumaini kamwe asifanye ulie. Heri ya siku ya kuzaliwa. Asante. Jamaa anaamua kuondoka. Efe anajitupa kitandani akisema nimechoka Mungu nisaidie. Kachi kama kawaida ameenda kwa dada wa taifa, analalamika sana, na dada anasema umezidi, ulikuwa unaficha sana upendo kwenye kifua, umeona sasa. Kachi anasema wewe uelewi, mimi na wewe tumefungua ofisi pamoja, tumekuwa na ndoto moja, na nilikuwa najua ipo siku tutakuwa pamoja, na ipo siku kila mmoja tuoneshe hisia zake wazi. Umejificha hadi mtu mwingine amekuja kuchukua nafasi yako, hii kwa sababu ya uoga wako tu. Ni kweli, na jamaa sio mtu mbaya, anamjali sana, tena zawadi nyingi, vitu ambavyo mimi nilitamani nimpatie. Sasa tatizo lako ni nini? Hilo tabasamu ambalo yeye anampatia natamani ningelipata mimi. Kwa hiyo bado unampenda eh? Ndio. Dada wa taifa akachoka kabisa. Akiwa nje mawazo mengi sana. Mama B akampa salamu. Bonjour, ça va? Ça va, ça va bien. Akamnongoneza kitu. Jamaa akaanza kusita, hatujui kamwambia nini. Anamwambia naogopa. Nini? Wakati nakusaidia. Inabidi akubali tu na kusema asante. Mama B akaondoka. Efe na Dapo penzi limekolea. Jamaa achoki kumtazama na anamwambia hivi karibuni sijakuona ukitabasamu, sijajua kwa nini. Akamwambia umejaribu sana. Dapo anasema unaongelea nini wewe? Mimi nimefanikiwa bana. Na Dapo anasema asante. Asante ya nini? Kwa kutupa nafasi. Asante kwa kuwa mvumilivu. Zikaletwa zawadi nyingine huku akisema unatakiwa mambo mazuri zaidi ya hayo. Akasifia sana zawadi, mabusu yakapigwa. Jamaa akiwa anafanya kazi, mtoto akaenda kuvaa nguo zake, na jamaa anasifia sana kwamba umependeza sana. Akamvuta mabusu tena, mtoto akagoma. Na Dapo akasema usilazimishe hili, hakuna haja, wala usiombe msamaha, naomba ukalale, namalizia kazi nakuja. Chumba akaenda kulala, ila hakuchoka kumtazama. Jamani, choka kunitazama. Mwamba akacheka tu na kusema siku mwema. Siku nyingine wanachapa karaoke pamoja, yani wanaimba pamoja, ni vicheko tu vingi. Mwamba anaimba sana. Siku ya leo anajikuta Diamond Platnumz, yani oya, anaimba sana humu, anaeleza sana hisia zake. Yakapigwa mabusu mengi mazito. Kesho tena akampeleka kwenye spa moja hivi kitajiri kufanya massage. Ila huyu jamaa mbona hizi massage kama angemfanyia mwenyewe eti? Wewe unaonaje? Mimi hapa nimemvua nyota hivi. Anyway, massage zilipigwa sana hapa. Mwamba kuchoka kumtazama mtoto, maana hii ilikuwa experience ya mara ya kwanza kwa Efe. Baada ya massage wanarudi nyumbani, ila jamaa anamshangaa tu mrembo. Na alipoamka Efe anashangaa na kuuliza ni kwa muda gani umekuwa ukinishangaa? Jamaa anasema ni muda sana, natazama juu ya uzuri wako. Okay, nina zawadi yako leo. Akamuinua na kumwambia afumbe macho. Akampeleka katika meza fulani nzuri. Efe anauliza ni nini kinaendelea? Akakuta maua fulani hivi mazuri mengi, na ua moja kwa limeandikwa will you marry me? Akiwa anashangaa, Mwamba akaanza maneno matamu sana, yanasema kabla sijakutana na wewe nilikuwa na pesa za kununua kila kitu katika dunia hii, ila kila nikirudi nyumbani kulikuwa na upweke tu, na baada ya kuja katika maisha yangu umenipa furaha, umefanya nicheke na kuniaminisha kwamba mafanikio sio mali na wala sio kitu kama huna mtu wa kufurahia naye. Mwamba akapiga goti na kusema sio tu upendo, nahitaji tujenge maisha. Je, upo tayari kuwa mke wangu? Yes! Makumbato mengi na vicheko vingi, mabusu pia. Nakupenda, nakupenda pia. Mwamba anasema nina zawadi nyingine, nina mpango baada ya harusi yetu tutahamia nchini Marekani. Efe kusikia Marekani alirukaruka sana na akasema wow, ila ghafla anapata simanzi. Hapo anamstua, ila amepotea kimawazo. Jamaa anasema anataka kuikuza biashara yake na yeye awe sehemu ya biashara zake. Efe anaitikia tu, yani furaha imepotea ghafla, ila mwishoni anabidi kukubali tu. Dapo anasema nakupenda, nakupenda pia. Kesho anamrudisha nyumbani wakiwa wanaagana na makumbato mengi, wanakuja watoto fulani hivi wakimuita mama, mama umerudi, wakisema baba amesema urudi nyumbani. Efe anashangaa tu, mama tujala, naomba tuende ndani. Efe anasema mimi siwajui nyie, mimi sio mama yenu. Dapo inampiga sana, mama, kwa nini unapenda kutukataa? Kila ukivaa nguo nzuri unatukataa, kwa nini hujivunii sisi kuwa watoto wako? Efe anajielezea sana kwamba yeye sio mama yao. Dapo hakuamini, akasema takupigia baadaye, akaondoka. Efe analalamika sana, jamani uone hata sifanani nao. Chizi akaondoka. Mama B yupo na mtoto wake wa kambo Kachi, anamwambia umepambania penzi lako, sasa wewe unaumia nini? Kachi anasema sikupaswa kufanya hili, wewe mpambania katika njia sahihi. Anaondoka akilalamika kwa kilugha tu. Efe anaenda kumpa msamaha Dapo akisema hawajui wale watoto. Dapo anasema je, kama ni kitu ambacho hutaka mimi nijue, sikia, kwenye maisha yangu napenda sana amani, ni miaka mingi sana nimetafuta amani na kwa sasa drama zimenirudia. Efe anasema ndio maana mimi nimeleta drama kwenye maisha yako. Efe analalamika akisema naomba uniamini. Ila Dapo anasema nahitaji nafasi na kuondoka. Akiwa amekaa na mawazo mengi, mlango unagongwa, anafungua, ni Kachi bana, ameleta zawadi. Na Efe anasema asante, na akamwambia kwamba ameachana na Dapo. Chizi anasema pole, unajisikiaje? Efe anasema hilo ndio linanisumbua, yaani nimeachana naye lakini sijisikii vibaya hata, sijui kwa nini. Kachi anasema labda kumpenda kama ulivyokuwa unafikiria. Efe anasema Kachi, ni kama napambania kitu ambacho sina kabisa hisia nacho. Mwamba anasema kila wakati, hebu njoo hapa. Makumbato mengi, akataka kumchapa busu. Ghafla Mlango ukagongwa. Hey, ni Dapo bana. Anamuuliza, upo sawa? Umefuata nini hapa? Chizi anasema, nimewaza sana na nimegundua kwamba wale watoto ni feki. Yaani sijaona uhalisia wowote. Namna walivyokuwa wanaongea ni kama wamepangwa tu. Naomba nisamehe. Nilitakiwa nikuamini na nitaamini drama zote zijazo ambazo tutataka mimi na wewe tutengane. Naomba nisamehe. Kumbato. Omba akampiga jicho Kachi. Pete imeletwa tena. Ila Efe akahema tu kama hataki, ila pete ikavishwa. Kachi anaangalia chini chini tu. Dapo akakumbatia zigo akasema, nakupenda, nakupenda pia. Oya mwamba, asante kwa kukana bebe yangu. Efe anachungulia tu, ila Kachi akamjibu, hakupaswa kuachwa. Dapo anasema nimempata hapa. Efe anaitikia tu. Mama B anachamba umbea akisema, hawa watoto wamenifurahisha sana, yani nitahakikisha nawapa zawadi. Ila kijana na benzi yake ameumia sana, ameondoka, yani bora hivyo ili kijana wangu awe na amani. Sonia anasikia haya yote, ndio anajua kumbe huu ulikuwa ni mpango wa Mama B, na hapa anafurahia sana kwamba mpango wake umeenda safi. Dada wa taifa akaenda kuwasha moto kwa kaka yake kwamba umefanya upuuzi gani sasa? Mama B, nimeomba msaada tu, sikujua kama angeenda kufanya zaidi ya vile. Sonia analalamika sana kwamba sasa sikia, akigundua ulichokifanya haitasaidia na utampoteza zaidi, hujajenga wewe, umebomoa. Huku Efe mawazo mengi. Tonia anamwita na kumuuliza, wewe una shida gani? Mbona umepotea mawazoni hivi? Efe anasema bado nampenda Kachi Tonia, nimejaribu sana kuacha kumpenda ila nimeshindwa, siwezi. Najua natakiwa, maana Dapo ni mzuri, anajali, ila naye muhitaji kwa sasa ni Kachi. Kila muda namwaza yeye tu. Yaani hii engagement ya Dapo kwangu haina maana tena, ila natakiwa kujua tu kwamba Kachi naye ananipenda kama mimi ninavyompenda, na je, kama atakataa itakuwaje? Maana najitahidi kumsahau ila nimeshindwa na sijui nitafanya nini. Tonia kuwa na choyo na akamwambia kwamba unatakiwa umuulize huyo Kachi ili uwe na uhakika kama Ibla tu akonde. Efe akaamua kwenda kwa Kachi kumuuliza. Akiwa njiani akakutana na dada wa taifa. Sasa dada wa taifa akaanza kuongea, najua kwa nini una huzuni. Sikia, kaka yangu sio mbaya, anakupenda sana na hawezi kukuumiza. Huo ni ujinga wa Mama B, amewatuma wale watoto na wala sio kaka yangu. Hey, ili muuma sana Efe. Akasema una maana kumbe Kachi na Mama B walipanga mimi nidhalilike? Akaamua kuondoka kwa hasira. Sonia akasema hey jamani, nimeharibu, Mungu wangu. Mchizi akiwa na mawazo mengi, dada wa taifa akaja anamwambia hujala tangu asubuhi kaka. Sikia, umemkosea najua, ila ukiomba msamaha, msamaha ule wa kweli hata kusamehe tu. Ila dada wa taifa anamsihi sana jamaa kwamba hii haitabadili kitu, hakikisha unakula ili uwe mwanaume ambaye yeye anamtegemea. Efe anamfuata Dapo akilia sana. Dapo anasema upo sawa? Nimekuja kukuona na jambo nahitaji kukwambia. Sawa tukae. Efe hakutaka kabisa kukaa chini, anasema Dapo, nakupenda, hebu njoo hapa, najua unanipenda ila unampenda Kachi zaidi yangu, si ndio? Sijui hivyo ni nini sasa? Kila kinachotokea unamtafuta yeye, ukiwa na furaha unamwambia yeye, ukiwa na maumivu yeye anakupa furaha. Umenichagua mimi, lakini eneo kubwa la moyo wako lipo kwake. Dapo, nimejaribu sana, nimejaribu kukupa kila kitu, najua, ndio maana sijakulazimisha sehemu ambayo ni ya mtu mwingine. Tafadhali nisikize, nakupenda sana, nakupenda kiasi cha uwe mke wangu, ila nashangaa unacheka usoni, ila unamwaza mwanaume mwingine. Naomba unisamehe tafadhali, usiombe msamaha. Hakika moyo ukitaka upewe unachotaka. Mwamba akamvua pete na akamwambia naomba itunze, sio kwa ahadi, ila kumbukumbu kwamba kuna mwanaume alikupenda kiasi cha kwamba cha kuruhusu uondoke. Nenda, asante. Huku akilia sana. Mwamba akahema kwa nguvu na kusema nilipaswa kweli na nimeelewa. Efe amerudi machozi yakatiki, pete ikawekwa pembeni, akaenda kwa mchizi, mlango ukagongwa. Mwamba kuamini, wakaingia ndani. Efe anasema kidogo nisije. Kachi anasema nisingekulaumu kama usingekuja, sijui kama kwa sasa nachukiwa. Efe, nilikosea sana na sikupanga kabisa kukuumiza. Kwa nini uliongopa sasa? Ndio, nilikuwa mwoga sana, niliogopa kusema ukweli wa hisia zangu, maana nilikuja nikaona lazima nipambanie penzi langu. Efe anasema nakujua vizuri wewe, huwezi kuongopa, nakujua, ila umeniumiza sana, nashindwa hata kukuamini tena. Kachi anasema naelewa na sitaki kusahau, ila kwa sasa naomba nafasi ya pili. Efe, mimi nakupenda kufa. Efe akaona mimi ni nani jamani, nakupenda na nipo tayari kukupa nafasi ya pili. Hey, mabusu mazito yakapigwa na makumbato juu, ila mapenzi kweli bana, kuna hali ya furaha hivi ikiwa ya moyoni sana. Ghafla kuna email inaingia kwenye simu ya Kachi, anasema kwamba kipindi ambacho hakuwa sawa alitamani kuhama kabisa nchi aende mbali akaanze upya, aliomba visa. Hii inampiga sana Efe kwamba jamaa kapata visa ya kwenda nje ya nchi miaka miwili. Efe anasema ndio nimekupata tu Kachi wangu. Jamaa anasema hata nikiondoka lazima tarudi kwa ajili yako tukamilishe ndoto zetu. Efe anasema miaka miwili kwangu ni maisha, huku akilia tu. Chizi anasema usilie, tarudi, naomba niahidi utaondoka bila kusema kwa heri. Kachi anasema kamwe. Makumbato ya huzuni kweli, jamaa anaondoka. Mama B na dada wa taifa na Efe wanamsindikiza. Mama B anasema Kasi, huyu jirani yako unawezaje kuishi naye? Bon voyage. Makumbato ya kwaheri. Mama B kwa heri. Mama B anakuja akiaga. Kasi, olelio, ovwa, bon voyage, voyage kasi. Wewe njoo hapa, sikia, sio kaka yako ameondoka, ulete wanaume hapa, takuwa na wewe macho macho. Dada wa taifa huyo. Baada ya miezi kupita, Tony anamuuliza vipi mwanaume wako anaendeleaje? Hakuna simu wala meseji, kimya tu. Ila Tony anasema anaweka mambo sawa au amenisahau. Sikia wewe, Kachi hawezi kukusahau. Unajua wanaume kuna muda nawaza aje nisahau, ila kuna siku nyingine nawaza amenisahau. Tony anampa moyo tu akimwambia mapenzi yatakusumbua ila hayatakuwa, hakikisha unatulia na kuwa mvumilivu tu. Baada ya miaka miwili Kachi amerudi tena bwana na gari fulani hivi ya mwaka wa mbele. Tony amemfumba macho Efe na anamleta huku Efe akiwa ana mashaka sana, hajui nini kinaendelea. Kufumbua hivi anamuona love of her life. Oya, makumbato tu. Mama B anaona wivu, ila huyu mzee Kachi anasema huu ni ufunguo na hizi ni document za nyumba yetu na sijamaliza, kuna kingine. Efe, nimekaa na wewe mbali miaka miwili, nimegundua bila wewe sijakamilika kabisa. Naomba nikuulize kwamba daima utakuwa na mimi na utanipa utukufu wa wewe kuwa mke wangu, mwanamke wa maisha yangu. Yes, yes. Mabusu ya furaha na makumbato mengi, familia inakumbatiana. Mama B anasema nina furaha kwa ajili yenu vijana, nimejifunza mambo mengi sana kwenye hii kazi. Mapenzi ya kweli yapo, usimkatie tamaa mpenzi wako, na kama unampenda kweli utampambania kweli. Na la pili, penzi la kweli ni ndoto za pamoja, furaha ya pamoja, malengo pamoja, na moyo ukitaka upe unachotaka ili upate furaha ya maisha. Hii story wewe umejifunza nini? Imekufurahisha au imekuhuzunisha? Toa maoni yako. Umekuwa na mimi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, sina la ziada. Na mimi ni storyteller wako bilothegreat, na hii ni Dartolagos TV. Hakikisha una like, comment, subscribe na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zangu. Until next time, bye.